Nilipewa wakati aliniambia hivyo, aliniambia chochote ambaye nimeona huko kuzimu nisiambie mtu yoyote.
Mhm.
So wakati nilitoka huko, hiyo ilikuwa on a Thursday. Hiyo hiyo jioni tu hizo leaf bars nilirudisha kwa nyumba, nini bedroom, nilijipata tena bedroom.
Mm.
So huko kuzimu nilipewa nguo na handkerchief.
Mm. Mhm.
Na kazi ya hii nguo ilikuwa nikivaa nguo na baki mwili napumzika, but my spirit natoka inaenda kufanya kazi zake.
Uh-huh. The body inabaki pale but spirit imeenda.
Inabaki pale. Imeenda.
Oh.
Sasa hiyo nguo ilikuwa ya kunitoa spirit, but body inabaki pale.
Mhm. Mhm.
So hiyo kazi niliingia Illuminati nikiwa 23 years.
Mm.
Nimetoka Illuminati nikiwa 26.
Mhm.
Kwa 26 years.
Hapo ulikuwa umekaa Illuminati muda wa hizo miaka?
Nimekaa Illuminati nikiwa hizo miaka.
Mm.
Nimeingia 2015, nikatoka 2018 mwezi wa 4. Niliingia mwezi wa 4, nikatoka mwezi wa 4.
Mm. Mm. Pengine ningeuliza experience yako ilikuwa ipi? Kuna wakati ambao ulifurahia wakati ulikuwa kule ndani?
Wakati nilifurahia, wakati nilikuwa kule ndani, wakati unaenda kuumiza pasta ambao unajua huyu ni pasta. Sasa wakati unaenda kumuua, unafurahia sana.
Mm. Kumaanisha kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanafanyika pale underworld ambayo watu hapa juu hawaelewi.
Katika ulimwengu wa kiasili huwezi elewa, lakini spiritual world utaielewa.
Mm. Mm. Msikilizaji, wacha tupokee kibao kimoja hapa, alafu tutakaporudi tutazidi kuzungumzia mengi kuhusiana na yale aliyoyaona alipokuwa kule kwenye underworld, na pia tujue jinsi ya kuepukana na mambo kama haya, vile ambavyo unaweza ukavitambua pengine.
Sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu. Utukufu wote ukurudie wewe Bwana, nataka nikae kando kando ya maji, kisima kisichonyauka Bwana, niwe kwako. Nikiimba Yesu, utukufu kurudie wewe. Nikisali Bwana, maombi yangu yasikie. Majira yakija, Yesu nizae matunda. Sikia ombi langu leo, naomba nizae matunda kwa majira yake, nisinyauke, nitendalo lifanikiwe. Nizae matunda kwa majira yake, nisinyauke, nitendalo lifanikiwe. Ulisema nikikaa ndani yako na neno lako ndani yangu, chochote nitakacho kwako Baba, utanipa. Ishara
Ni saa 1:42 hapa kwenye 99.9. Dada yetu, kuna matukio mengi ambayo yamefanyika kule kwenye underworld.
Ndio. Ndio.
Na mkiwa kule kwenye underworld, ninajua na ninaelewa pengine kuna yale assignments ambazo pengine mlikuwa mnapatiwa huko chini, pengine mje mfanye huku juu ulimwenguni, pengine utufafanulie tu tuelewe.
Asante. Huko kuzimu watu hupewa majukumu tofauti tofauti.
Mhm.
Kama mimi nilikuwa wa pili wa Malkia.
Mm.
Nilikuwa naongea naye na namuona uso kwa uso. Na kuna wengine wangekubaliwa kumuona. Nilikuwa natumwa tu kwa wao. Na huko kuzimu unaweza pewa jukumu la kwenda kumaliza kanisani, uingie kwa marriage, uingie katika nchi ya Kenya, ulete maradhi.
Mm.
Sasa watu wamepewa vitengo tofauti tofauti.
Mm.
Sasa mimi kitengo changu kilikuwa cha kumwaga damu ama hata pia kuharibu ndoa.
Mm.
Ningeona ndoa, ningeingia kwa njia yote na niiharibu. Sasa sio kila mtu duniani utamwona ni mwanadamu, wengine si wanadamu.
Mm.
Sababu huko kuzimu unaweza kuchukua nature chochote kwa hii dunia. Unaweza kuchukua nature ya mnyama, ndege.
Mm.
Ningekuwa hata nyoka na ukose kujua, nipite tu barabarani uniache, ama nikuwe mwanambwa na unipite, na mimi ni binadamu.
Mhm.
Ningechukua nature chochote kenye nataka kukua, ile ambayo ningetaka, ili tu niharibu kenye nataka.
Ile ambayo ungetaka.
Sababu nikikuja kama binadamu hutanikubali.
Mm.
Lakini nikikuja kama mbwa ama ndege hutajua ni nini nataka kufanya.
Mm.
But nikiingia kwa ile ndoa ninaharibu, naweza haribu abortion, unaweza pata ndoa nini, ndoa nyingi wanakosa watoto.
Mm. Eh.
Na hujui ni kwa nini unakosa mtoto.
Mm.
Sengine ni yule ambaye tu, sengine rafiki yako wa karibu kuna kitu alikupatia, hata friends wanatumia.
Mm.
Naweza chukua sura ya rafiki yako na nivae na nikuje kama rafiki yako na tupige story na nikupeleke kitu kama keki ama peremende.
Mm.
Ukishakula ndoa yako imeharibika.
Mm.
Njia moja tu kuharibu ndoa. Ama ningeenda church nione pastor kuna vile amesimama vizuri na kanisa.
Mm.
Na kuna kila mwanadamu akona weakness point yake.
Mm.
Na nishajua weakness point yako sababu nilipewa macho nne. Nilikuwa na macho ya paji la uso la kusoma mawazo yako. Nilikuwa na macho ya kifua ya kujua nini unataka kufanya baadaye.
Mm.
Nilikuwa na macho ya mikono ya kusoma mikono yako imeshika nini.
Mm. Mm.
Na alafu nilikuwa na macho yangu tu ya kawaida.
Mm.
So nilikuwa na macho nne.
Ukimtizama mtu unaweza uka mm.
Nikikutazama tu najua kenye unawaza na kenye unataka.
Mm.
Ana unataka kufanya nini baadaye. Unajua kuna pastors wengine wako na shida ya kutazama.
Mm.
Yeye akimwona tu mrembo tu hapo yeye hisia zake ndio huyo.
Imechemka.
Sasa mimi nakuchukua tu ile mmojawapo wa washirika wako.
Mm.
Navaa vile ambavyo huwa anavaa, anapenda kuvaa.
Mm.
Nitafika pale kanisani, ukisha niona tu hivi ile hisia ishainuka, ishaharibu church. Sababu wewe ndio kichwa cha kanisa na tayari ushaharibika.
Mm. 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 Imeteka ile anga. Na pengine kuna hali ambayo pengine umewahi fanya kitendo kama hicho, pengine unaweza ukatufafanulia, pengine kanisani ama kwa ndoa, ni kipi ambacho kilitendeka?
Kwa church, in churches huwa wanaua, unaweza pata, acha nielezee kwa ufupi, unaweza ona wakati mwingine pastor ni mzini, hakuwa mzini, but roho ya uzinzi imemuingia.
Mm. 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 Inakuja na mwingia suddenly.
Inamuingia suddenly tu bila yeye mwenyewe kujua.
Mm. Mm.
Alafu anajipata ako na mrembo tuseme kama lodging fulani.
Mm.
Utapata mara nyingi wanaaga huko. Unapata mtu alikufia lodging.
Eh.
Si yeye, si huyo msanii alimuua, si yule wa church, ni yule mwenye alivaa mwili wake.
Mm. Mm.
Sababu anavaa mwili ya mtu yoyote.
Mm. Wanafanya tukio lolote.
Alivaa mwili yake, alafu once tu mshafanya tendo la ndoa, kuna niseme ni kama virus imedungwa kwa mwili yao.
Mm. Mm.
So once umefanya tendo la ndoa na yeye, you die.
Mm. That is what the devil is doing. Na watu wengi hawatambui
Na utajua wakati sasa utakuwa ushaisha ndio utajua. Kwenye ndoa akitaka kuharibu ndoa, anaangalia watu wawili katikati yenyu watu wawili.
who is weak.
Nani ako weak?
Mm.
Sengine ni mwanamke.
Mm.
Atatumia mwanamke kuharibu tu hiyo ndoa.
Mm.
Nikuje jioni mwanamke achelewa mahali lakini avae mwili ya mwanamke wako. Afike na ufanye tendo la ndoa na yeye, ndoa yako imeharibika. Hutaipenda bibi yako tena. Utamuona kama kitu kingine. Lakini si kupenda kwako, ni venye kile ambao ulifanya ndio hujui.
Na sasa kuna yani, hii yote mlikuwa mnafanya ndiposa mpate kuhisi umeridhishwa na kitu fulani, ama unajua kuna ile kitu mtu anga anafanya, pengine unakula chakula kwa sababu unasikia njaa, si ndio? Kuna kitu ambayo ilikuwa inawasukuma kufanya yale mliokuwa mnayatenda hiyo wakati, ama ni oda imetolewa?
So pale ukiingia unachenjiwa, ukui mwanadamu wa kawaida.
Mm.
Kuna vitu zinabadilishwa ndani yako. Sababu mwanadamu wa kawaida kuna yani niseme kuna huruma. Lakini hiyo huruma ikishaondolewa ndani yako unakuwa kama mnyama. So hata ukiambiwa ufanye kitu unaifanya sababu unaifurahia.
Mm?
Unaifanya sababu unaifurahia, unafurahia kuifanya. Unasikia tu vizuri ukifanya.
Kitu ikisambaratika,
Ikiharibika wanakaa mahali wanafurahia, wana celebrate, wanafurahia.
kumaanisha hata sasa kwa hizi makanisa hizi ambazo tunaona kuna watu kule ambao pengine wameza kwa hizo spirits wametumwa kule eh.
Ndiyo, ni wengi. Ni kanisa nyingi zimejichanganya. Ni pastors wengi wamejichanganya, si wote wasafi.
Sababu hata kule kuzimu pastors ni wengi na waimbaji ni wengi.
Ambao wako kule kuzimu
Wako kule kuzimu warudi duniani kuabudu.
kuabudu. Kumaanisha ni wewe yani, hey, msikilizaji, sijui kama unasikiliza haya ambayo ninayasikia siku ya leo. Wacha kwanza tupumue kidogo, tutakaporejea tutasonga vyema. Kwa hivyo unaniambia ni wengi wachungaji ambao tunafikiria ni wachungaji na ni watu ambao pengine wanatumiwa na mapepo.
Ni wengi.
Ni watu ambao wanatoka kuzimu wanakuja kuharibu maisha ya watu.
Ndio.
Na watu hawafahamu.
Hawafahamu.
Waimbaji.
Waimbaji pia.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lime inu limeinu iwa neno lako kama vile jana lina nguvu.
Hao watu ambao wako kanisani ambao huwa wanaimba. Wale watu ambao wako kanisani ambao pengine huwa wanatumika na wanaingia kwa hii hali ya kuabudu hizi mapepo ama nini, huwa wanaingia vipi?
Unajua binadamu, kila mtu ameumbwa na kila mtu ameumbwa na kile ambacho Mungu alikuwa anastahili kumfanyia Mungu.
Mm.
Kila mtu kuna kazi alipewa duniani, ndio maana tulizaliwa.
Mm.
Lakini kuna kitu hutuingia inaitwa tamaa.
Tamaa.
Tamaa. Ndio inafaa sasa tunachukua tena nguvu zingine kuzimu. Sababu unapata wewe ni mwimbaji, but what you need is famous.
Mm. He.
Ehe.
Mm-hmm.
Hiyo ndio kenye unataka.
Mm.
Lakini wewe ni mwimbaji, ukiimba unaguza mbingu.
Mm.
Lakini bado unataka kuwa famous. Unataka kuwa famous kwa nani? Wanadamu wakusifie.
Mm.
Sasa hutaki kusifu Mungu, unataka kusifu binadamu.
Mm. Mm.
Ehe.
Wanadamu wakusifie.
Au pia kwa mapastors wanataka famous. Ile kanisa fulani imejaa ulafi pia.
Mm. Kanisa fulani imejaa watu na washirika. Nao wanatumia hizo nguvu.
Wanatumia hizo nguvu. Devil pia anapenda nguvu za uponyaji.
Mm. Ako nazo.
Hao pia wana speak in tongues.
Mm.
Yeah.
Sasa pengine mwanadamu utajuaje ya kwamba kanisa ambao unaenda pengine mchungaji ama waimbaji, yani utajuaje? How can you tell? Pengine unaweza ukatusaidia sababu wewe unaweza pengine unafahamu, una ule ufahamu mtu ni nini, what should somebody look out for ndiposa ajue ya kwamba pengine hii kanisa ambayo unashiriki, huu mchungaji ni mwaminifu ama ni nini? Mtu atajua vipi ya kwamba vitu kama hivi?
Pastors wengi wa kuzimu siku hizi kuna vitu wanapewa different. Ukitazama polepole utaona wengi wao hawapendi maombi ya sana. Maombi wanakatakata.
Mhm.
Wafurahii speaking in tongues. Kuna zingine za mbingu ambayo itachoma yake. Hata kubalia speaking in tongues. Kuzama kwa maombi ya kubali.
Sana. Ehe, anapitia juu, anatoka.
Hataki, anapitia juu juu, anatoka.
Mm.
Nao pastors pia kuna vile wamevaa. Utapata pastor amevaa bling blings. Pastor amenyoa kiyoyo.
Mm.
Pastor anavaa kiyoyo.
Mm.
Huyo si pastor. Hama hapo.
Mm.
Huyo si pastor, anakudanganya.
Machain zimejaa kwa shingo.
Chains zimejaa kwa shingo na mikono, anakudanganya. Ati hiyo ni fashion.
Mm.
Is not a fashion, amejificha.
Mm. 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 And this is bad.
Na si sawa.
Na vijana wengi ndio pengine wanavutwa.
Yaani vijana wengi wanavuta na ndoa hizi changa changa wanavuta za kuziharibu.
Mhm.
Cause ukiingia kwa hizo church most unapata hata kama ulikuwa na kazi, kazi yako inaisha. Hata kama ulikuwa unaendelea vizuri kibiashara inaisha.
Mm.
Cause once watoa tithe yako pale unaungana na madhabahu ya kuzimu.
Mm.
Ya Mungu umeachana nayo.
Mm. Mm. Kwa hivyo tuseme tu kwa waimbaji. Waimbaji pia wanatumika sana.
Kabisa.
Ndio posa waweze kupata umaarufu kwa wanadamu wenzao. Na ni makosa hiyo.
Na ni makosa.
Dada yangu, pengine niulize tu.
This thing, mimi inanishtua na najua sio mimi peke yangu. Pia wasikilizaji ni wengi ambao wanasikia hii maneno na inawashtua. Maybe I can ask you, what is your take on this? This whole thing. Yeah. What is your take on this?
Okay, what I know, in the music ministry is the one that is fought the most.
Yes.
One thing we should remember is that the devil was he was one person who was a praiser. He was a praiser.
Yeah.
And he is one person who, I mean, when it came to praising God, the devil was outstanding. Yeah. So when the devil started feeling like he could be great than God, that is the time things went bad for him. Yeah. So the reason as to why music is the most hit this when it comes to these demonic things is the devil is still fighting very hard to have what? To have music.
Yeah.
Yeah, because that was the key area of his is it his specialization or what? Yeah?
Yeah.
So he must make sure by all means that he still has the praise. Yeah, he must make sure that he still has the praise. So that's why you'll find, like I was just having an interview somewhere else, something about music, and the question I was asked, what do you think about the music in Kenya? The problem with singers, not all, I didn't say all, some, is always wanting to be famous. When you start singing and all you sing because you want to be famous, then you have missed it. I believe you sing to serve God.
Yeah.
Yeah, to fulfill the purposes of God in your life.
Yes.
For me, I sing to fulfill what God has called me to do.
Yes.
I write my songs to fulfill what God has called me to do. He has called me to be a worshiper, and that's what I'm just trying to fulfill my calling towards God.
Yes.
So when you get out of the plan of God, you want, I want to be like so and so. I want to have money. I want to do this. I want to drive the latest car in town. Eh? I have to outdo every other person. When you start having such things in you, those are the things that will make you do what? I mean, get away from God. Because you are doing these things to do what? To satisfy your selfish desires. Yeah. But if you remain in the will of God, there is no way you will get out. I mean, you'll get out of the plan of God. The problem we have these days is, I want my music to hit.
Yeah.
I want my people are not ready to wait.
In the shortest time possible.
People are not ready. And you know me, I told somebody, easy ma music za mayoyo, those are not my kind of music. I know in the church we have them these days. Eh?
Yeah.
That's not my type of music, me. Yeah, because you find, yeah, people come, hizo mayoyo, and that's the music for the young people. Hmm? And zinakuja within no time, somebody amehit, amepata pesa. Akishapata pesa, the next thing utaona, mwanaume sasa ameweka ma dreadlocks, the next thing ma tattoos all over their body, ameanza kuweka ma earrings, eh?
Yeah.
Akitembea na trouser, unashindwa hiyo trouser ni kuanguka imeanguka ama, I mean, it's in between. It's in between. Either it's falling ama imevaliwa. And before you know it, this person are just not themselves anymore. They are not themselves anymore. Na ukiendelea kuchunguza, they have gone back to the world.
Yeah.
And I believe God has called us to be different from the world. We are supposed to be different from the world.
Yes. Mm.
Not we don't need to copy the world. The world is supposed to copy us, but it is the other way these days. Eh? We copy the world. So that is where people have gone wrong. When you come into singing, like, okay, me, I know I'm just an upcoming artist. And you know, when I look at, oh, I want to be like Reuben Kigame. I want to be like Sarah K. No, my music has to be all over. I want money. Huh? There are so many things I want. Yes, in this life, it is good to want things. It's not bad. I'm not against anybody who wants anything.
Yeah.
But in your wanting, do not allow yourself to be driven away with the lastly, I mean, the pleasures of this life. Remain in the plan of God. Remain in the will of God. In as much as you want a car, yeah, Believe God. God will bless you with a car. But you don't have to do compromise your faith and do many, many other things for you to be able to get quick money.
Yeah.
Quick money comes and it just goes as quick as it came.
Yeah.
Yeah. So that's where we go wrong sometimes as singers. And you know, the devil is fighting hard. He still wants to gain back the glory. He still wants to be the one in charge, which will never happen. So it is two worlds that are fighting. Yeah, it is two worlds that are fighting. So that is one thing that we need to have in mind.
Okay.
Yeah.
That fills our hearts. Bring a hunger and a hope to those who strayed so far.